Na mtazamaji, miezi kadhaa iliyopita chama cha upinzani cha Azimio la Umoja hapa nchini Kenya kikiongozwa na kinara wao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kilikuwa kikifanya maandamano hapa nchini Kenya ili kuiondoa serikali ya William Samoei Ruto. Lakini licha na juhudi zote zilizofanywa na chama cha upinzani cha Azimio, bado hawakufaulu kumwondoa William Samoei Ruto kwenye mamlaka pamoja na serikali yake. Na hatimaye Raila Amolo Odinga alikubali kurudi kwenye mazungumzo na serikali ya Kenya Kwanza ambayo yanaendelea sasa hivi yakiongozwa na Kalonzo Musyoka kutoka upande wa upinzani na upande wa serikali yanaongozwa na Kimani Ichung'wah. Na akizungumza siku ya leo, waziri wa usalama ya mambo ya ndani Mheshimiwa Kithure Kindiki amesema ya kwamba anamuonya Raila Amolo Odinga iwapo atarudi kwenye maandamano basi atamkamata Raila Amolo Odinga na kumweka ndani akiwa na wenzake. Na Kithure Kindiki amesema ya kwamba hatoruhusu watu waendelee kupoteza maisha yao na mali ya watu kuharibiwa huku ingine ikiibiwa na waandamanaji ambao wanajiunga na haya maandamano ya chama cha upinzani cha Azimio la Umoja yanayoongozwa na kinara wao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na amewahakikishia Wakenya kwamba wasiwe na wasiwasi kwa sababu kama yeye ndio atakuwa bado ni waziri wa usalama wa mambo ya ndani hapa nchini Kenya, hatomruhusu Raila Amolo Odinga aendelee na maandamano tena. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.